Sasa babu, Sasa babu, katika hayo maisha yako ya utendaji kazi kama askari polisi pale State House Ikulu pale, ndipo ulipostafia kwa mara ya mwisho kabisa mpaka ukarudi kijijini.
Amina, amina. Ndio. Ndio nimemalizia kazi pale, ndio nimerudi hapa nyumbani.
Mm. Mhm. Sasa tupate kufahamu, umetoka sekondari pale Morogoro, ehe, umeenda mafunzo ya jeshi, umeanza kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ni lini sasa ulianza kujikita na masuala ya kwaya?
Ndio. Safi, safi kabisa. Umeuliza swali zuri.
Mm.
Ni kwamba baada ya kufanya kazi mikoani huko, halafu nikapelekwa kozi fupi ya miaka 2 Canada.
Mm.
Nilikuwa pale pale Capital City Ottawa.
Mm.
Na practical, mambo ya practical nilikuwa naenda mji unaitwa Toronto. Toronto ni mji mkubwa zaidi kupita hata ile Capital City.
Okay.
Kama vile Dar es Salaam na Dodoma.
Mm.
Dodoma ni capital, lakini Dar es Salaam ndio mji wa mambo mengi.
Mm. Ni mkubwa ndio.
Kwa hiyo field tulikuwa tunaenda Toronto, lakini masomo nilikuwa pale Canada. Kuna chuo kilikuwa nafikiri mpaka leo kipo, kinaitwa Algonquin College Canada.
Canada huko? Mm.
Basi sasa baada ya kurudi Tanzania, si ndio nikapelekwa State House.
Mm.
Sasa nilipelekwa Dar es Salaam, kuhamishiwa Dar es Salaam kwa kazi za Ikulu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kuimba kwa mara ya kwanza, ilikuwa mwaka 1977 nakumbuka.
Mm.
Maana nilifika Dar es Salaam 76.
Mm.
Nafikiri nilijiunga 77 au 78.
Ukiwa State House ndio wito wa uimbaji?
State House, yani nikiwa Dar es Salaam, mimi nikiwa nimehamia Dar es Salaam.
Okay. Mm. Kabla hujaingia State House.
Ndo wakati niko kazini State House. Maana nilienda Dar es Salaam kwa uhamisho wa kwenda kufanya kazi State House.
Okay, okay. Oh, okay.
Kwa hiyo nikiwa State House ndio yani. Sasa nafanya kazi kule, jioni narudi na kwenda nini, nakwenda St.
Mm.
Joseph's pale na wanakwaya.
Mm.
Mimi mwimbaji sauti ya tatu.
Mm.
Na niliwahi kuwakuta wenzangu ambao tulitoka nao huko shuleni huko middle school wapi hapa Ifakara wapi.
Mm. Mm.
Nikupe mfano, kaka mmoja anaitwa Eusebius Chilipweli.
Chilipweli.
Chilipweli yeye ni mwenyeji wa Ifakara na nimesoma naye.
Okay. Mm.
Wengi wengi tu nimewakuta. Basi tulikuwa nao pale nini St.
Mm.
Joseph's nini waimbaji.
Mm.
Kama Chilipweli sana sana alikuwa anamsaidia paroko kwa kazi za nini za mambo ya uhasibu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo basi nikawa pale naimba sauti ya tatu. Baada ya kuimba sauti ya tatu pale nini St. Joseph mwaka 77 78 kitu namna hiyo.
Mm. Mm.
Sasa ukawa na utundu utundu, mwalimu akaniona mimi kama utundu mizidi kidogo, najua jua mambo kidogo haraka.
Mm. Sasa kabla tujaenda huko babu, hem tufahamu.
Ndio.
Ulitoka Ifakara ukaenda Morogoro.
Ndio. Ndio.
Tukumbuke miaka inaenda tu, ukasoma mafunzo ya kipolisi, ukaanza kufanya kazi.
Morogoro. Morogoro nienda sekondari Mzumbe.
Ndio, yani ehe, ulienda sekondari, baadaye ukaenda masomo ya kipolisi sasa.
Mzumbe.
Ehe.
Kipolisi ni Dar es Salaam.
Ehe. Nasema kwa wakati wote huo haukupata wito wa kuimba. Ikawaje ukapata baada ya kufika Dar es Salaam na wakati umeshaanza kufanya kazi kabisa? Mm.
Sikupata wito wa kuimba rasmi rasmi kwenye tuseme kwenye makanisa.
Mm. Mm.
Na sababu yake nini? Nilikuwa bado kwenye masomo.
Okay.
Lakini kama mambo ya kuimba, mbona nimeanza nayo toka nini?
Mm.
Toka hapa nilikuwa primary school, nini middle school hapa Ifakara. Kulikuwa kwenye vikundi vya kwaya za shuleni.
Ulikuwa unaimba ni kwaya au vikundi tu vya mtaani? Okay, kwaya za shule. Okay.
Mbona imeanza mbona toka udogo, yani toka primary school.
Oh. Oh, ndio hapo nilitaka tufahamu. Huku kote haukuwa unaimba ukaanza kuimba baada ya kupata kazi Dar es Salaam.
Sawa. Hakuna, yani hivi hivi hapa hata huku tulivyokuwa shule za dini za primary school kulikuwa na vikundi tunaimba, na mimi nilikuwemo.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa middle school na mimi hapa hapa Ifakara hapa kulikuwa na kikundi tunaimba na kwaya inaimba hata kanisani siku za sikukuu, Christmas, Pasaka, unakuta inachukuliwa kwaya kutoka middle school hapa tunaimba kanisani.
Mm. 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 Oh.
Nilipoenda Mzumbe ndo kabisa.
Ndo ile hali ikaanza kupanda zaidi ya uimbaji.
Mzumbe ndo kuna library huku, kuna nini, kuna huku, kuna walikujaga manini walimu fulani kutoka Marekani tulikuwa tunaita Peace Corps.
Mm. Mm. Mm.
Walikuja na vitu vingi tu vya mapiano nini.
Mm.
Ukienda library unakuta vitabu vya nota na nini. Sasa kule ndo kabisa ndo nikawa nakumbuka kwamba hivi vitu mbona kama navikumbuka. Katika kupenda kuimba mimi nimeanza ipo toka Toka udogo, toka primary school, secondary school, kote kama ni vikundi vya mambo mbalimbali, mimi niko kwenye kwaya.
Mm. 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 Mm.
Kama vikundi vya mambo michezo michezo nini, lakini mimi kwenye kwaya siwezi kukosa.
Mm.
Kwa hii imetoka toka udogo.
Okay.
Toka udogo.
Haya, sasa turudi Dar es Salaam pale, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosef, ukajiunga na kwaya.
Naam. Yosef, sawa. Nikajiunga na kwaya.
Kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu, si ndio?
Sawa kabisa.
Na baadaye ukasema kuna mwalimu alikuona kama umeanza utundu utundu fulani hivi.
Yani
Na bila shaka huo utundu ndio mwanzo wa maisha yako ya utunzi, ya kujua muziki alipoanzia.
aliniona naanza kuelewa elewa vitu haraka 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 haraka.
Alikuwa ni mwalimu nani huyo?
Alikuwa anaitwa Mwalimu Pius Msokonde.
Pius bado yuko hai?
Yuko hai mpaka leo.
Yuko wapi sasa hivi?
Yeye ndo alikuwa mwalimu mkuu pale Dar es Salaam, wanamfahamu sana wale watu wa zamani.
Mm. Mm. Pius Msokonde. Sasa hivi yuko jimbo lipi?
Pius Msokonde. Yeye alisoma seminari, nafikiri alifika mpaka mbali.
Mm.
Alifika mpaka mbali. Basi baadaye ndo akawa kwenye kazi za kawaida,
Mm.
ndipo alikuwa mwalimu mkuu wetu pale St. Joseph, Pius Msokonde.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye ana uzoefu, maanake wa seminari katika mambo yao ya kazi, unajua wanajua mengi na liturujia nini kila kitu.
Ndio. Mm.
Unaona?
Ndio.
Hilo moja. Alafu pili, yeye Mwalimu Pius Msokonde amesoma na kaka yangu mimi alikuwa anaitwa Martin Florian Mwarabu seminari.
Seminari kwa. Mm.
Unaona? Na huyu kaka yangu alikuwa naye nini? Mtukutu mtukutu kwa mambo ya nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaelewa kwamba huyu Pasco inakuwa kama katika familia yao ni
Kwa sababu kaka yako alikuwa anamfahamu, naye ni mtundu mtundu.
ambaye wamesoma wote, huyu Martin.
Mm.
Unaona amefariki. Unaona?
Apumzike kwa amani.
Kwa hiyo alivyoniona akasema, wewe mimi nakujua wewe kama kaka yako.
Mm. Kama kakako.
Unaona? Kwa hiyo hakushangaa sana. Unaona? Kwa hiyo ndo akanichagua niwe kwa master msaidizi chini yake.
Mm. Mm. Ukaanza ku
Kafanya naye kazi safi kabisa pale.
Mm. Na safari yako ya majiundo ya kiutunzi au majiundo ya kujua muziki ndo yalianzia kwake.
Ndio yalianzia pale.
Mm.
Unanipata?
Mhm.
Nikutajie wakati huu nini miaka ya 80 ndio tunaimba nyimbo za wakina Father Ntapambata, Father Malema, Mwanampepo,
Mm. Mtapambata. Mm. Nimemkuta Daudi mtumishi wako.
Daudi mtumishi wangu, Father nani Kayeta ambaye ametunga nyimbo nyingi sana naye, Father Kayeta marehemu, wote hawa.
Mm. Nyingi sana. Mm. Mm.
Kina Father Elio hawa Songea huku, wakina Shiote wote mnawakumbuka.
Mm. Sauti yao. Mm.
Mgandu naye alikuwa mseminari pia.
Mm. Ndio. Nao wote ulikutana nao Dar es Salaam?
Wote tumeonana wote na Dar es Salaam. Mgandu ndo alikuwa kiongozi wetu, na sisi tulikuwa tukijaribu jaribu kuandika nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Tulipatiwa nini ratiba kwamba kama kuna mwalimu yote mtunzi anaandika wimbo ampelekee Mgandu kusudi akahakiki, na tulikuwa tunafanya hivyo.
Mm. Mm. Akahakika kama iko sawa. Okay, sasa tujue hayo majiundo yako ya kimuziki yalianzaje anzaje na huyo mwalimu ambaye umesoma na kaka yako?
Manini
Majiundo ya kimuziki, yale mafunzo ya kimuziki yalianzaje anzaje?
na hili swali wameshawahi kuniuliza kwamba wewe umeshawahi kwenda kwenye mziki, mafunzo ya mziki?
Mm. Mm.
Nimeshawajibu siku zote sijaenda kwenye darasa la mziki kusoma do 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 nini hata siku moja, au sijui hii inakuwaje, hii inakwendaje, kusoma bungati zile sijui nini kitu gani, hakuna.
Mm. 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 Ndio.
Mimi nimepata nini kutokana na huyu kakaangu Martin.
Mm.
Kwanza ndio alikuwa wa kwanza, alinipa ile dondoo za kusoma nota kwenye karatasi ya wimbo, unaona.
Mm.
Aya, alafu baadaye nilipokuja kwa mfano Mzumbe Sekondari nikakuta nini kwenye library nini una vitabu kidogo vinaonyesha nini mambo ya nota nota, nikawa nasoma soma.
Mm.
Nilipokuja Dar es Salaam
Lakini kule ulikuwa unasoma bila ufafanuzi wowote, ulikuwa unasoma tu lakini hakuna maelezo ambayo yanakusababisha wewe uendelee kujua zaidi.
hii ilikuwa tu si unaona hapa sasa, hii mbona alinionyeshaga kaka hiyo.
Mm. Ah, okay.
Hii nilionaga mara fulani, unaona eh? Unaona? Kwa hiyo hii ilikuwa inazidi kuniongezea nini ule upendo wa nini.
Maarifa. Mm.
Sasa nilipofika Dar es Salaam, sasa walimu si unakuwa nao walimu wasaidizi na walimu wengine wa kutoka hata nini parokia zingine, kuna wakati mnaonana.
Eh. Mm.
Kwa hiyo wale mara nyingi nilikuwa nawatumia. Nikupe mfano, mwalimu ambaye amewahi kunisaidia mimi kuniongezea elimu, Mwalimu Simon Simi ambaye bado mzima mpaka leo, yuko Sumbawanga.
Mm. Simon Simia, yes. Mm.
Bwana aliwaambia mitume talala Kumbe unakumbuka wimbo.
Pia mitume nendeni Nendeni kote.
Huyu ni Simon Simia.
Mm.
Alikuwa ananisaidia sana. Wale wenzangu walipita pita kwenye mafunzo haya ya nota.
Mm. Mm.
Alikuwa ananisaidia mwalimu Simon Simia. Kuna kaka moja amekaa sana parokia ya nini ya Magomeni, mpiga kinanda.
Mm. Ndio.
Naona anaitwa Costa Chambala mstaafu.
Costa Chambala. Bado yuko hai naye?
Yuko hai ninavyoelewa mimi.
Mm.
Ila atakuwa kidogo naye amekaribia kuchoka.
Mm.
Pamoja na kwamba mimi nilikuwa mkubwa zaidi kuliko yeye. Costa Chambala, watu wa Magomeni wote watamkumbuka. Mpiga kinanda mzuri, amenisaidia sana.
Mm. Mm.
Naona majifunzo, yani unafundisha huyu mwalimu anakupa hii, huyu mwalimu anakupa dondoo ile.
Mm.
Naona alafu na wewe mwenyewe ukichanganya na vitabu vile vya kina na Ndumbaro, vingine vya wazungu tu Johnson nani, basi nikaa najisomea somea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo darasani kusema kwenda rasmi darasani mimi sijaenda.
Mm. Mm.
Ni mafunzo haya haya tu ya kupata kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu.
Ya mtaani mtaani, kwa huyu kwa huyu kwa huyu.
Unaona?
Unawakumbuka walimu wapi kwa namna ya pekee ambao walikusaidia sana kufika hapo ulipo?
Ndio hao unaowasema.
Mm.
Mmoja ndio huyu Simon Simia.
Mm.
Mwingine Mgandu mwenyewe.
Mm.
Maana nyimbo tulikuwa tunatunga tunampelekea.
Mm.
Wimbo wa kwanza kabisa niliutunga, Bwana twakuomba upoke vipaji vyetu.
Mm. Ke vipaji sawa, tutafika huko.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Mgandu anasema hapa hapa weka hii hapa. Unaona, ngoja ngoja, unaona?
Mm.
Kwa hiyo hao wote wamenisaidia, kina Mgandu, kina nani katika ile nini, sio ya kidarasani, ila ile ya kunini ya kimtaani tu, anakwamba hapa bwana fanya hivi, hapa fanya hivi, basi unaona?
Mm. Ya kimtaani mtaani ile. Mm. Sasa babu, tunafahamu kwamba muziki unahitaji sana muda kwenye kujifunza.
Ndio.
Lazima ujitolee muda kwa ajili ya kuendelea kufanya majiundo zaidi. Na tunafahamu wakati ule umetuambia kwamba umeanza kuimba St.
Ndio.
Joseph pale ukiwa unafanya kazi Ikulu, State House pale.
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa ilikuwa ngumu kiasi gani kupata muda wa kuwafuata hao walimu wakati huo? Tunajua uko Ikulu pale na Ikulu tunajua ni sehemu sensitive sana.
Sawa, naelewa.
Mm.
Na nilikuwa natembea nchi nzima, nilikuwa natembea nchi nzima kikazi.
Mm. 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 Sasa ilikupa ugumu kiasi gani kufikia malengo yako?
Haikunipa ugumu sana, kwa maana sikuwa na mambo mengi mengi sana ya utokaji tokaji, mbali ya kufanya kazi State House na kurudi nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Na nikirudi nyumbani siku ya mazoezi na kwenda kwenye mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi muda ule wa jioni nilikuwa na mwenyewe nasoma soma vitabu kidogo.
Sana sana muda ule wa mazoezi. Mm.
Na nikueleze kitu kimoja, nilikuwa naenda pale St.
Ndio.
Joseph's jioni kabla hata ya nini, kabla hata hatujaanza mazoezi.
Mm. Mm.
Nilikuwa na kile nini keyboard, nilikuwa napenda kujifunza keyboard ya kinanda.
Mm.
Unaona eh? Kwa sababu nilikuwa napenda sana kutaka kutunga.
Mm.
Wakati nilikuwa naimbisha sasa St.
Mm.
Joseph's. Naimbisha nyimbo, naimbisha kwaya. Sasa nikawa na nini, yani tuseme ni melodia zinakuja kama zinakuja kichwani melodia, niziandikie nyimbo, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda pale kwenye keyboard ya kinanda peke yangu.
Mm.
Basi nilikuwa najifunza keys zile na kitabu kinaniongoza cha kina Ndumbaro nani, najua kumbe wimbo namna hii unakuja kwenye key hapa, hii unakuja kwenye key hii.
Mm. Mm. Mm.
Hii hapa unaposema D K G ndio hii hapa. Peke yangu basi na dona dona hivi napiga piga na dona dona.
Mm. Mm.
Ukisikia huko nje utasema kuna mpiga kinanda napiga huko, kumbe hamna.
Mm. Kumbe hamna kitu.
Ni mtu najifunza tu.
Sasa.